Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunalo darasa na darasa la leo nasema hawa wanne waondoe haraka kwenye maisha yako. Hawa wanne waondoe haraka kwenye maisha yako. Unawaondoaje? Punguza ukaribu nao. Unawaondoaje? Usifuatilie maisha yao. Unawaondoaje? Wasamehe na kuachilia, ila usiwaweke kwenye maisha yako kukuongozea maisha yako. Watu wengi duniani leo majanga yanawapata kwa sababu waligundua watu fulani ni wanafiki, lakini wakazidi kuwapa nafasi. Wengine wakaogopa kuchukiwa, wengine wakaogopa nitaonekanaje, lakini ni mtu hatari na anakutesa, anakuumiza, anakutenga na mambo ya kimungu. Huyo si mtu unayehitaji kuzidi kumpa nguvu rohoni. Soma Yeremia 12:6, Luka 12:49 mpaka 53, Mathayo 10:34 mpaka 39. Mtu wa kwanza ni mtu mnafiki. Mtu ukigundua ni mnafiki, anakusengenya, anakusema vibaya, hafurahii mafanikio yako, huyo ni mtu hatari. Cha pili au wa pili, wanaokukatisha tamaa. Wao kila unapotaka kuinuka, kupiga hatua, ni maneno ya kukuchosha, maneno ya kukuumiza, maneno ya kukatisha tamaa. Hao si watu wema, watazidi kukuharibu na kukufanya uwe dormant na kukutenga na nguvu ya Mungu. Waondoe kabisa kwenye maisha yako. Na wenda unahitaji kuwasamehe na kuachilia kabisa. Na wenda unahitaji kupunguza ukaribu juu yao. Na wenda unahitaji kuweka mipaka kwenye maisha yako. Tatu, wanapambana kukutenga na Mungu. Hao ni watu hatari kuliko nyoka kwenye maisha. Ina maana ukishapoteza nguvu, wataanza kupata faida. Wengine wataanza kukuloga, wengine wataanza kuchukua nyayo zako, wengine wataanza kukuwazia mabaya, wengine wataanza kukutumia kwa sababu huna nguvu tena ya Mungu. Nne, wanaoishi maisha ya giza wanaenda kwa waganga na wanakushauri na wewe uende kwa waganga. Wanafanya matambiko, wanatumia hirizi, wanafanya madawa, wanafanya ushirikina, wanafanya vitu vibaya ambavyo havifai na maandiko yaelezi. Ukigundua hao, rafiki yangu, chukua hatua mapema, maana usipoziba ufa utajenga ukuta. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. In Jesus' holy name. Shalom.